Wameshauriwa kujiunga na shule za kiufundi ili kupata ujuzi tofauti ambao utawasaidia kujikimu kimaisha. Wito huu ulitolewa na Edward Karani ambaye ni mkurugenzi wa kampuni za uwekezaji, akiwahimiza vijana wajisajili chini ya kampuni hizi ili wanufaike na ajira.
Watapata welding shield na watapata Google.
Serikali kuu imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 1.3
Watapata welding shield na watapata Google.
kulingana na bidhaa ambazo zitauzwa kwenye soko la kimataifa.
What we are encouraging and what we've realized as we undertake our mandate is women largely shy away from technical work. Yeah, that is in manufacturing, that is welding, carpentry. But we are seeing a lot of uptake, especially in matters of tailoring. But we are encouraging diversity in all these activities because the artistic aspect of every human being.
Wangari Mwaniki aliyesema
What I would like to say today is to encourage our young people to join TV free at almost no coin at all, so that they are able to benefit from these government institutions.
Kwa upande wao walionufaika na masomo haya wamesema hawana sababu yoyote sasa ya kutoendeleza maisha yao, huku wakiwasihi ambao hawakuweza kujiunga na chuo kikuu wajiunge na vyuo hivi vya kiufundi.
Na grade yenye nilikuwa nayo nikaenda nikasomea plumbing. Kazi ya mikono saa hii inalipa vizuri. Sasa hii umeona tumepewa vitu za car wash na welding. Hizo mostly zinatakikana, si lazima ukuwe na grade ya juu.
Tumefaidika na hizi mashini za ambazo zimesaidiwa na mheshimiwa kuletwa hapa.
Kariuki Nduati, Look Up TV.